Mama mmoja alikuwa anapitia shida mbalimbali. Alikuwa anajaribu mambo makubwa, lakini ghafla mambo yale yakifika katikati anashuka chini. Lakini pia mama yule alipopata hiyo hali ya kushuka chini katika biashara hiyo kubwa aliyokuwa akiifanya, mwili wake ulizofika sana kwa magonjwa, na kila jambo alilokuwa analifanya lilisimama kwa ghafla. Roho wa Bwana yu juu yangu, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao. Haijalishi vifungo vimekushikilia kwa muda gani, haijalishi vifungo vimekukamata kwa muda gani. Leo nataka niende nikakwambie, vifungo ni hali inayomzuia mtu kusonga mbele katika maisha yake ya kiroho na katika maisha yake ya kimwili. Kuna aina kadhaa za vifungo. Kuna vifungo vya kiroho ambavyo mtu anavifanya ambavyo vinamzuia kupiga hatua kwenye masuala ya kiroho. Jambo la kwanza ni dhambi inayojirudia rudia katika maisha yako. Hicho ni kifungo. Dhambi inayojirudia mara kwa mara, hicho ni kifungo, kwa sababu Mungu hawasikii wenye dhambi. Kwa hiyo ukiona unafanya dhambi inayojirudia sana katika maisha yako, jua kabisa kwamba hichi ni kifungo cha kiroho. Lakini kuna kifungo kinaitwa hofu na mashaka. Kila biashara unayotaka kuanzisha unajiona huwezi, unajiona utafeli, unajiona ya kwamba utakula hasara. Hiyo sio hali ya kawaida. Hicho pia nacho tunasema ni kifungo. Lakini kuna kifungo kinaitwa kukosa amani ya moyo. Wewe muda wote unajisikia tu vibaya, muda wote unajisikia tu kuumwaumwa, muda wote unajisikia kichefuchefu. Yaani ukikaa siku tatu hicho kifungo kimekuonea huruma, lakini hakuna hata siku wewe ulikaa kwa amani. Lakini pia kuna vifungo vya familia vimewazuia watu kwenda katika hatima zao, vimewazuia watu kupiga hatua. Kuna kifungo kinaitwa migogoro ya kudumu katika familia. Huyu na huyu hawaelewani, huyu na yule hawaelewani, hawawezi kukaa dakika mbili kupiga stori, hawawezi kushauriana. Migogoro kila siku katika familia. Hicho ni kifungo ambacho kinatakiwa kifunguliwe. Lakini kuna kifungo kingine kinaitwa laana ya ukoo. Babu yako aliiba kitu kwa mtu, babu yako alimuua mtu. Wale watu wakakusanyana wakaingia kwenye madhabahu zao, wakasema tunaomba ukoo huu usije kufanikiwa, kuanzia aliyeiba hii ng'ombe, kuanzia aliyeiba hii kuku, kuanzia aliyeiba hili jembe, mpaka kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu, mpaka cha nne. Unajiangalia katika familia yenu, unajikuta ni watu mnaoishi maisha yanayofanana. Hakuna hatua mnayopiga katika maisha yenu. Hata wewe ukinyanyuka, bado ile laana ya ukoo inakushusha chini. Hichi ni kifungo pia kinatakiwa kifunguliwe. Roho wa Bwana yu juu yangu, amenituma kuwatangazia waliofungwa uhuru wao. Ramo shakataya dabalia. Lakini pia ukiachana na hiyo laana za ukoo au laana ya ukoo inayotafuna watu, kuna kukosa mafanikio kizazi hata kizazi. Ngoja nikukumbushe kitu kimoja. Ibrahimu alisema Sara ni dada yake. Mtoto wake naye akaja akasema mke wake ni dada yake.
Ilitembea hiyo kauli mwanzo mpaka mwisho wa ukoo wa Ibrahim. Kama baba yako hakumiliki gari, unajikuta wote hamwezi kumiliki gari kwa sababu baba yako hajamiliki gari. Baba yako hajajenga na wewe huwezi kujenga. Hakuna ndugu mwenye baskeli kwenu, huwezi ukapata baskeli. Hakuna mtu aliyesimama katika biashara fulani, usitegemee unaweza kufanikiwa, kwa sababu kuna kauli sio rasmi, wanasema maji yanafuata mkondo. Baba yako kama maskini aliishia sehemu fulani, wewe neema tu pekee inaweza ikakutoa hapo. Na neema hii ninayozungumzia ni namna ya hicho kifungo cha kukosa mafanikio kizazi hadi kizazi kufunguliwa. Otherwise utakosa matokeo katika kila jambo unalolifanya, mwana wa Mungu. Leo ninazungumza kuhusu vifungo. Watu, vifungo vimekamata maisha yenu, mmeshindwa kupiga hatua. Kila mkijitahidi kupanda juu mnarudi chini, kila mkijitahidi kupiga hatua mnashindwa. Mambo yanazimika ghafla kama mshumaa. Je, ni kifungo gani kimekukamata? Ni kifungo gani kimekushikilia, mwana wa Mungu? Na hicho peke yako hauwezi. Roho wa Mungu yu juu yangu. Nilipokuwa katika mlima huu wa maombi, Mungu ananipa ili somo kuhusu vifungo. Nilikuwa najaribu kuombea hata ukoo wetu pia, kwamba Mungu, ndugu zangu mbona hawakutumikii? Ndugu zangu mbona wamekusahau? Ndipo Mungu akaanza kuniambia hivi vitu. Akaniambia usiombe tu kuhusu ndugu zako, maana kuna watu pia wamekamatwa katika vifungo vya namna hii. Nataka ukawafungue kama vile nilivyoachilia mafuta mabichi ndani yako, nataka ukawafungue. Na wewe unayenisikiliza mahali hapa na kunitazama, nataka nikwambie kwamba Mungu amekukusudia. Haijalishi umeteseka kwa muda gani, haijalishi umepata hasara kwa miaka mingapi, haijalishi kifungo gani kimekukamata kwa miaka mingapi. Ninaitwa Apostle Justine Senga, nimetumwa kwa ajili yako. Kama miungu ya Iringa ilishindwa kunizuia, miungu ya kichifu ilishindwa kunizuia, neema ya Mungu ikaniketisha mahali hapa. Nataka nikwambie hata wewe umefunguliwa. Nataka nikwambie hata wewe umefunguliwa. Haijalishi hizo madhabahu zina haki gani na wewe. Kwa sababu nilipokuwa nazungumzia laana ya ukoo, unaona kabisa kwamba kosa la mtu mmoja anaponza watu wengine. Kosa la Adam na Eva pale bustanini ndipo liligharimu watu kuweza kufa. Ndipo iligharimu hata leo watu wanatafuta kwa jasho. Ndipo iligharimu hata leo wanawake wanazaa kwa uchungu. Lakini lipo agano. Lipo agano ambalo ni Yesu Kristo. Anasema njooni ninyi nyote mliolemewa na kusumbuka na hiyo mizigo, nami nitapata kuwapumzisha. Hii ni sauti ya mtu aliye nyikani. Ehe, itengenezeni njia yenu, yanyosheni mapito yake. Nataka nikwambie, nipigie kupitia namba unazoziona hapo chini, kwa sababu nina mzigo usio kawaida juu ya hivyo vifungo. Hivi ni vifungo vidogo sana ndani ya jina la Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote. Na kwa sababu wewe unanisikia, ni mzao mteule, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu. Nataka nikwambie, wewe ni kuhani katika ulimwengu wa roho. Mateso hayatakiwi kuwa sehemu yako. Huzuni haitakiwi iwe sehemu yako. Umaskini hautakiwi uwe sehemu yako. Hasara haitakiwi kuwa sehemu yako. Kwa sababu hivi vyote maandiko yanasema viliisha pale msalabani. Ramose ketere de bariata paya. Maandiko yananiambia yeye ni baba wa yatima na mwamuzi wa wajane, Mungu katika kao lake takatifu. Mungu huwakalisha wapweke nyumbani.
Haijalishi umepitia upweke wa namna gani, haijalishi umepitia upweke mzito kiasi gani, nataka nikwambie, wakati umeitazama tu video hii na wakati umenisikiliza, Mungu amekukumbuka. Nitafute kupitia namba zangu unazoziona, na Mungu wa mbinguni hakika yake atarejesha miaka iliyoliwa na nzige na palale na madumadu na tunuto, ili uweze kujua ya kwamba yeye ni Bwana akuitaye kwa jina lako. Shalom, shalom. Mungu wa mbinguni akubariki sana.